Kwenye maandalizi, baada ya kujua imani na ihtisaba, yapo maandalizi ya wewe na ndugu zako. Nikisema ndugu, sio lazima wewe mliozaliwa, wanaweza kuwa ndugu mliozaliwa na ndugu katika imani. Ni katika maandalizi ya Ramadhani, ujiandae kuwafutarisha wenzako. Yaani hawi Muislamu akaona raha ya Ramadhani akajiandalia yeye mwenyewe na familia yake, akaona fahasibu kwamba imetosha. Maandalizi ya Ramadhani ni kuhakikisha wewe umejiandaa na umeandaa watu ambao utakaowafutarisha. Kwa sababu gani? Ayama madudati, masiku tunayofunga ni machache. Sasa masiku machache unatakiwa uyatumie vizuri. Uyatumieje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saiman, atakayemfutarisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa huyo aliyemfutarisha atapata thawabu zile zile za yule aliyemfutarisha, min ghairi an yankusa min ajrihi shay'a, au kama kala sallallahu alaihi wasallam, bila kumpunguzia yule aliyomfutarisha ujira wake. Maana yake ni nini? Wewe umefunga leo imana wa itisaba, una malipo yako kamili. Umemfutarisha mwenzio, umemfutarisha mwenzio aliyefunga, na yeye ana malipo yake kamili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe unapata mara mbili, yaani ni kama vile umefunga siku bila kumpunguzia yule uliyomfutarisha. Sasa kuna mtu katika hii Ramadhani anaweza akalipwa kama akafunga Ramadhani 10 kwa kuwafutarisha watu 10. Yaani ni kama vile umefunga siku 10, utapata ujira kama aliyopata yule uliomfutarisha, na ujira wako wewe wa kufunga na wewe saumu yako uko pale pale. Si tunaelewana? Na kwa mujibu huu, kwa mujibu wa sera hii ya kufutarisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana jawadan fi Ramadhanin karihi almursala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa mno ndani ya Ramadhani karihi almursala. Sijui tunaweza tukapata wapi huu mfano, sijui. Karihi almursala, kama upepo uliotumwa, upepo wa kimbunga tunaujua eh? Unaovunja miti na majumba na kuchukua mapaa ya nyumba. Sasa Mtume Ramadhani alikuwa anatoa kuliko upepo uliotumwa. Sasa we piga picha hiyo, alafu jipige na picha yako we mwenyewe. Sasa wewe huwezi kufikia ile daraja ya rihil mursala, hiyo daraja nyingine. Wewe hata ujitahidi vipi kule ufiki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Idha amartukum bi amrin fatuhu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni jambo lifanyeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Sawa? Sasa kila mtu apime uwezo wake, uwezo wake ni upi katika kuhakikisha kwamba anakimbizana na ule upepo.
Sasa wewe pumzi ya kukimbizana na ule upepo ikoje kwako? Usipasuke kifua. Sio makamu yako kupasuka kifua. Sasa fanya kadiri ya Allah tabaraka wa taala alivyokuwezesha. Sasa ukiona ubakhili, hiyo shauri yako mwenyewe.